Karibu kwenye kurasa za hayati Baba Askofu Daktari Stefano Moshi ili tuziperuzi kwa ufupi. Jina langu naitwa Billy Daima. Bila shaka umewahi kusikia taarifa njema kuhusu mazuri ya hayati Baba Askofu Daktari Stefano Ruben Moshi enzi za uhai wake. Baba Askofu Daktari Stefano Ruben Moshi alizaliwa huko kijijini Mamba Kotela mnamo mwaka 1906, akafariki dunia mwaka 1976. Bila shaka umewahi kusikia taarifa njema kuhusu mazuri ya hayati Baba Askofu Daktari Stefano Ruben Moshi enzi za uhai wake. Kama bado, naomba ni azime sikio lako ili nikujuze. Huyu alikuwa mkuu wa kwanza wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT kati ya mwaka 1963 na mwaka 1976. Baba Askofu Moshi ndiye mwanzilishi wa hospitali ya rufaa ya Kilimanjaro KCMC, huku akitajwa kuwa na maono makubwa kuhusu taasisi hiyo ya tiba ambayo yanaendelezwa hadi leo. Mbali na hilo, askofu huyu ndiye aliyeanzisha taasisi ya elimu ya juu ambayo leo inajulikana kwa jina la Chuo Kikuu cha Kumbukumbu ya Stefano Moshi au Stefano Moshi Memorial University College SMMUCO kilichopo Moshi, kikipewa jina hilo kwa heshima na kuenzi mazuri yake. Siyo hayo tu, pia shule ya sekondari ya Bishop Moshi iliyopo Mamba Kotela mkoani Kilimanjaro ilipewa jina hilo kwa kuheshimu na kuenzi mazuri ya hayati Baba Askofu Moshi. Historia zinaendelea kueleza kuwa alikuwa mtu mashuhuri mwenye msimamo thabiti kuhusu kuenea kwa Injili sahihi ya Kristo nchini. Baba Askofu Stefano Ruben Moshi, kama nilivyokujuza hapo awali, alizaliwa katika wilaya ya Moshi vijijini huko Marangu, katika kijiji kimoja kinachoitwa Mamba Kotela mnamo mwaka 1906 na akafariki dunia mwaka 1976. Hizi ni kurasa za Askofu Stefano Ruben Moshi na mimi ni Billy Daima.